Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kuondoa utata mkubwa uliopo kati ya mama yake mzazi Mama Dangote pamoja na mke wake kipenzi Zuchu. Tunafahamu bana, kumekuwa na ugomvi wa muda mrefu kati ya Mama Dangote pamoja na mkwe wake Zuchu, na ugomvi huo ukiwa haueleweki au haujulikani umesababishwa na kitu gani. Inavyosemekana ni Mama Dangote hampendi Zuchu, lakini Zuchu na yeye pia ameamua kujichetua na kupotezea na kuamua kabisa kukaa kimya na kutomuongelesha Mama Dangote mpaka pale Mama Dangote atakapoamua kumuongelesha. Sasa ukiangalia hili jambo linaendelea kumpatia ugumu mkubwa sana Diamond Platnumz. Ukiangalia mama yake pamoja na mke wake hawapatani, hawapendani, hawakai meza moja wakazungumza, sababu ikiwa haieleweki ni nini. Lakini siku ya leo Diamond Platnumz ameweza kueleza, ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo jambo kwa mara ya kwanza. Hatukuwahi kumsikia Diamond analizungumzia hilo jambo la ugomvi kati ya mama yake pamoja na mke wake kipenzi Zuchu. Na ukiangalia hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya Diamond Platnumz kufunga ndoa ya siri na msanii Zuchu. Anakuambia aliweza kumshirikisha mama yake Mama Dangote na kumwambia kwamba mimi nataka kumuoa Zuchu, lakini Mama Dangote akamwambia siwezi kukubali ndoa yako na Zuchu. Haijajulikana sababu ni nini, kwa sababu tu unaambiwa siku zote Mama Dangote anatamani Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari the Boss Lady, ndio mwanamke ambaye yeye Mama Dangote amempitisha, yeye Mama Dangote anampenda, jambo ambalo Diamond limeendelea kumuia vigumu kwa sababu Zari tayari ana mahusiano yake, Zari anaendelea na maisha yake. Diamond hawezi kurudi nyuma na kuanza kumlilia mwanamke, kulialia kuhusiana na mapenzi. Sasa hatujajua Mama Dangote kitu gani ambacho Zari alimwekea jamani kwenye chakula mpaka leo hii anaendelea kumfikiria Zari, mwanamke ambaye anaendelea na maisha yake. Sasa Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kuanika na kudai kwamba yeye kama mwanaume anasimama katikati, hawezi kusimama upande wa mama yake wala hawezi kusimama upande wa mke wake. Ikitokea siku wamepatana na kuzungumza kwa pamoja, basi anakuambia yeye kwake litakuwa ni jambo la heri, lakini ikitokea bado wakaendelea kukaa kimya au wakaendelea kununiana kama hivi, basi yeye kama mwanaume ataendelea kusimama katikati. Hataki kabisa kuwa upande wa mama wala hataki kuwa upande wa mke, na haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea kuwasababisha waendelee kununiana, wakaliane kimya, mambo kama hayo. Akimuuliza Zuchu, Zuchu anasema mimi sina shida na mama. Akimuuliza mama yake shida ni nini, mama anamwambia mimi sina shida na mtu yoyote, jambo ambalo limeendelea kumsababisha Diamond kichwa chake kipate moto na kujiuliza hivi ni kwa nini mama yangu pamoja na mke wangu hawapatani, hawaelewani. Angekuwa ni mwanaume ambaye asiyefikiria haraka haraka hapo angeanza kusema kwamba mwanamke wake ndiye ambaye ana shida, lakini kuna muda mwingine hawa mama wakwe hawa wanakuwaga na shida zao binafsi. Saa nyingine uzee unawasumbua. Mama Dangote uzee utakuwa unamsumbua. Zuchu ana shida gani? Zuchu ni mwanamke mzuri, anajitambua, anampenda Diamond, anampikia, anamheshimu, lakini bado mama mkwe hariziki, anaona kwamba Zuchu sio mwanamke sahihi kwa mtoto wake. Lakini tumefurahi siku ya leo baada ya Diamond kuonesha msimamo wake. Yeye kama mwanaume hawezi kusimama kwa upande wa mama wala hawezi kusimama kwa upande wa mke, atasimama katikati katika haki sawa. Mmoja akikosea anawasuluhisha, mwingine akikosea wanaombane msamaha, maisha mengine yaweze kuendelea mbele. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.